Okay, FC254 reporting live from Atlanta, Georgia, Tallying Center. Tuna trickle in live results za match day 8. Wengine wetu tunataka recount, wengine wetu
Ama stop the count.
tunataka stop the count, lakini it's too late to stop the count.
Stop the count.
So anyway, tuko na Vicky na Chris. Before tuanze kuwapatia results za hii match day 8, sema thanks sana kwa wase wenye kwa support, na kama uko mgeni kwa hii channel na una like content yetu, finya subscribe, finya hiyo notification bell ndio ukuage mse wa kwanza kupata kitu tukirelease. So as you can see, hizi jango ziko excited sana. Mimi ndo sina raha.
Good game week, good game week. Ai, inafanga kuwa hivi kila weekend.
Hiki kitu imekuwa headache.
What a week. What a week.
Ati
Nimekuwa nikihandle all this. But anyway, acha tuanze kwenye tulianza.
unazima simu kila siku. Leo tumekupata.
Hatuwezi anza na game ya mwisho. Tuanze na ya Friday.
Sawa.
Okay, game week ilianza Friday 6th November. Brighton na Burnley ilikuwa and wali kick off your day 0-0, boring game. Nah, nothing exciting.
Hakuna.
Kuna timu uliona hapo inakaa kuna
And I think tulikuwa tumepredict draw.
draw, eh? Ilikuwa inakaa tu juu hizo timu mbili hazijawin hii season by the way, so hakuna msako fiti.
Yeah, tulikuwa na tu draw. Hakuna timu hapo iconfirm. Mm.
From hapo late kick off ikakuwa Southampton Newcastle.
Yes.
Predictable pia, Southampton win.
Soton team in form.
Hey, Southampton wanacheza game poa sana.
Wako top of the table after hiyo game, imagine walikalia number 1.
Vizuri sana. Stop the count.
Eh.
Wakasema stop the count.
Stop the count.
Vile mimi naona Soton, unajua saizi timu zote kubwa, Man U, Man City, Liverpool, zote haziko on form. Yaani games zinashinda but hiyo ingine labda wana draw ama anachapwa.
Yes.
But Soton hiyo form yao imeanza kukuja.
Consistency wameanza kupata.
Wameanza kupata. Kwa hivyo unaona wakiendelea hivyo top 4 anaweza pata.
And then in the history of Premier League niona in the first time Southampton wako number 1. So like hiyo ni kitu inaweza motivate hata players wa feel nini Leicester.
Kwa hivyo hiyo inaweza wapea momentum kaa vile ilifanyia Leicester. Yeah.
Lakini msidhani Southampton season zote za Leicester, but anyway so far so good for Southampton. Saturday ali kick off.
Everton versus Man United.
Ah, hiyo game.
Nilipredict, nilisema kuna game Man U hawezi lose kama Everton.
Ile game yenye ile anaenda kufutwa. Hiyo ndio Man U anashinda.
Na tunajua Viki hapo ataka Man U win hiyo game.
Sikuwa nataka Man U.
Mi
Unajua hiyo win imeongezea Ole siku hapo. Na hapo unajua tu vizuri msana anafaa kuenda. Si ati nini?
nilikuwa certain Man U itawin.
Ulikuwa unataka hiyo win?
Si
Unataka Ole in.
Ole, saizi kufuta kocha ni noma.
Ati si noma.
But saizi tulikuwa tunasema ukidiscuss like the big picture, unaona Ole ni kama msata hii win ligi.
Hawezi.
Na sasa anadu nini hapo sasa basi?
Sasa hiyo ndio exact.
Kuna kaliba ya coaches wenye nilikuhesabia hapa Premier League. Utu tu legends. Utu jamaa tumewatch hapa 2014, 2013 wakicheza kina Lampard, Arteta, Ole, scam. Hawezi saidia team.
So ndio nasema kama uko sure 100% Ole hawezi win ligi, mbona una support saizi? Si unataka coach mwenye eventually anaweza waletea Premier League
Exactly. So saizi ni tuko ile transition period. Maybe tuangalie.
Ah. Mi sioni transition. Hii ni mwaka yake ya pili. Mwaka yake ya pili.
na haja improve anything.
Hauoni difference na ile time alikuja. Hakuna kitu, huoni pattern, hakuna player ameimprove. Kwa hivyo hapo hakuna story na transition. Transition inakuanga season ya kwanza.
Na what if unaweza chukulia like ni coach wa rebuild but si coach wa long term, like atumike ku rebuild team and then aachie mzito.
Sasa hizi ni season ya pili. Hakuna
Alafu achie msee anaweza win cup.
Hizo shida zilikuwa na tuseme kama Mourinho, Van Gaal, I think hiyo squad imeendaenda. Kwa hivyo kama ni rebuild, mimi naona sasa hapo sasa imetosha.
So hii game in particular Everton, what do you think ilienda right?
Hakuna, ilikuwa tu first half. First half after tumefungwa, labda walichezea coach ile asifutwe. But second half call watch hiyo game, matope.
Dakika za mwisho pale equalizer ilikuwa na kama Doucouré pale.
Doucouré alishindwa kutap for the second time akiniangusha.
Si harata.
But Bruno Fernandes alikam through mbaya sana. My man, what a guy.
Akaonyesha what he can do.
Yes, exactly.
Na nika Everton imeisha. Nika hiyo steam yao imeisha.
Everton sijui ni nini wanaendea.
Sijui mbona.
No, Richarlison ni factor kubwa kwa hiyo game.
Richarlison sana.
Hawajai win game bila Richarlison ever ya Premier League.
Hai.
Yes.
Yeah, ni draws na losses. Na alibaniwa game tatu na wame lose game tatu. So like bila Richarlison ikawa hajiwezi.
Ala.
I'm sure sasa akirudi next time maybe watawin hiyo game. But wanahitaji huyo jamaa.
Sana.
Performance ya Martial vipi?
Ah, disappointed sana. Luke Shaw alicome through. Maguire alikuwa poa. Though tulipata injury after game, so ako na hamstring. Marcus Rashford haiko confirmed ni for how long.
Okay. Aya, from hapo Palace wakaonyesha Leeds hii si ligi ya watoto.
Leeds sijui ni nini nawasumbua lakini.
4-1 win.
Leeds inconsistency bana.
Inconsistent.
But niko so sure game next watajikakamua.
Lakini uzuri wa Leeds atakawa anachapwa, hii ndio one difference ya Ole na Bielsa. Leeds atakawa anachapwa, unaona wanajaribu na kuna team pattern. Kuna vile tu anacheza eh.
Wako na plan wanadu.
Atakawa kwa 2-0.
Wako na style ya kucheza
Atakawa kwa 2-0, unaona tu bado anatafuta mabao. Kwa hivyo mimi naona tu bado Leeds wako poa. Tuseme tu ilikuwa siku mbaya kwa ofisi.
But hiyo game yenyewe, to be fair, haiko hivyo venye inakaa juu kuna bao ilikataliwa ile ya Bamford ile off na ilikuwa ni juu ya mkono tu, and
Ya Bamford, eh.
na ilikuwa bao tamu sana.
then wali create chances Leeds, so it's not like walipigwa 4-1 ka mafala tu.
Eh. Eh, ndio nasema sasa ilikuwa a bad day in office.
Yeah.
Free kick ya Eze utasemaje?
Free kick ya Eze ilikuwa killer. Ai, kanilika ka scream ilikuwa poa.
What a free kick.
By the way, ni contender mzuri ya goal of the week. Juu ya hata bao ya Bamford ilikuwa fiti, but hiyo free kick ilikuwa imeweza.
Eh, ya Bamford pia ilikuwa poa.
So from hapo for nyingine Chelsea.
Chelsea na Sheffield United. Yes, Chelsea wameanza kuamka. At least saa hizi nimeona Chelsea wameanza kuwa na
Mendy alika first goal. Wameanza kublend eh?
kublend in vizuri sana. Ziyech pale alikuwa poa aje.
Team imeanza kuwa solid. Attack na mid na defense, unaona team iko solid.
Na defense inasimama. Thiago Silva ilikuwa best signing actually pale Chelsea.
Ni Mendy.
Amesaidia ile team, wacha na Mendy.
Ni Mendy.
Leadership ndo alikuwa amekosa pale defense.
Kepa.
Nani ana make Zouma akae jamaa mnoma sana.
Zuma sema
Anafanya Zouma akae Ramos. Thiago Silva, effect ya Thiago Silva inafanya Zouma akae.
Zuma anapigania golden boot, wewe unasema
Si ndo nakwambia, hiyo ni effect ya nani?
eh? Ya Thiago Silva.
Ya Thiago Silva anawasaidia sana.
Thiago.
So like sai Chelsea imeanza kukaa team.
Exactly. Na ni juu Mateo Kovacic alicheza instead of Jorginho. Hiyo I saw that coming.
So venye unajua sahii Lampard pia amekuwa lucky, like jamaa hajakuwa fit wote at the same time. Your day pia Pulisic hakuwa, Kai Havertz hakuwa. Ile time watakuwa fit wote, ataweza kuwa panga.
I think itakuwa tu score ya, I mean story ya nini? Squad depth. Unapata hii game wewe ukianza kucheza vibaya, najua kwa bench kuna mtu naweza leta. Hiyo game ingine either aanze ama nikuweke sub.
So Chelsea imeanza kukaa contender top 4 serious saizi.
Eh.
Okay.
Hata kikombe hawezi.
Kikombe
Ah, kikombe wako mbali.
itakuwa ngumu by the way. Juu ya hizi timu zingine ni strong sana. Na Chelsea tunaweza sema ni like the first season yenye wako hivyo.
Eh.
So it's not like ni kitu yenye tuna expect wakuwe wanafanya day in day out. Like maybe hii season ni ya kujipanga venye watakuwa, and then sasa from now next season wakikuwa team yenye iko
Next season. Washa blend in sa ile kabisa.
Oh, unaona kaa Lampard anaweza win trophy na Chelsea.
anaweza win cup, but league tricky.
Si EPL.
Sawa.
Ligi inataka experience.
Like ana need another 3-4 seasons, na we all know Chelsea si team ya kupeana hizo chances zote, so itakuwa noma. But okay, for your one performance ilikuwa fiti. Aya, from hapo London derby pale West Ham Fulham ikafunga Saturday, another rather disappointing eh.
Fulham.
Tulikuwa tuna expect bao mingi kutoka kwa West Ham, ile form yenye wamekuwa nayo.
Eh.
But
Yeah, but I think ni effect ya kukosa Antonio kwa timu.
And then bao unajua walifunga dakika ya mwisho pale Soucek.
Soucek.
Soucek ameanza kuharibu ligi pia sijui.
Fellaini. Ndo Fellaini wa nani? Ndo Fellaini wa Premier League. Si pale ndo Fellaini wa Premier League.
Sijui anaona akiwa nani, but anyway, good win for West Ham. Hizo ni points muhimu.
Aha.
Fulham shida ni nini? Hawafungi mabao, wako chini na wana concede.
But at least wako na kawin.
Hata hii game ni bahati sana wali concede bao moja.
But Fulham, okay, watu wanaibash but haikai timu mbaya ka West Brom ama nini. Inakaa ni timu yenye on a good day inaweza, as in results mbili poa zinaweza turn around season yao na waanze kukuwa so consistent after hapo.
Eh.
Haya, Scott Parker.
So Scott Parker bado kazi yake ako nayo.
Prediction yangu ilikuwa ndo atakuwa first coach wa kufutwa. Wacha tutaona.
Ilikuwa Saturday from 10 tukaingia 3 p.m. Mali kickoff ya Sunday, West Brom at home to Spurs.
Yes.
Game ilikuwa surprise.
Ah ah.
Game ilini surprise sana.
Haikuwa surprise.
Sana.
Mimi nilikuwa na expect goal fest pale. Son Kane, Kane Son, Son Kane, Kane pale nini?
Game ilini surprise sana. Hakuna kitu kama hiyo. In fact, West Brom ilikuwa the best team Kwa hiyo first half mzima na second half, na before hii game ifungwe walikuwa wamemiss clear chances maze, alafu tu from nowhere, a goal from nowhere ya Harry Kane.
Ikawin game.
Ikawin game dakika ya 80.
But I think hata hiyo game venye iliisha nilikuwa nasema hiyo ndio difference ya team ndogo na team experienced. Kwa nini unaweza create chances na lose game bado.
Unadhani Mourinho ameinua Tote?
Sana sana.
At least amewapa ile belief ya mnaweza shinda ligi.
Wanaweza win trophy season. For real, Tottenham wanacheza game poa sana maze.
Hawezi win trophy season.
Game poa.
Hawezi kuna struggle na West Brom na Brighton and
Wanacheza game poa.
Counter tu, hakuna game poa anacheza.
Hakuna
Juu Mourinho, mimi venye najua Mourinho ni yule Mourinho tu. Ni vile sasa at least ameinua Spurs. Na Spurs nikawa nataka kushinda kikombe finally.
And then kitu ingine, hizo performance poa za Spurs zimekuwa down to performance ya Son na Kane, like two individuals. It's not like team imeblend ati wana dominate games.
Na alafu nilo najua Mourinho system yake kitu kiasi kianza kumess nikaa kila kitu so huharibika. But si unajua tu second syndrome nini, second season syndrome yake. Lazima tu kuna kakapu shinda. Kwa hivyo Tote hii season anaweza shinda
Hata mimi naona Tote Watawin kitu kwa hii season.
But ligi wako out. FA, Carabao, tu vitu.
Kwani ligi nyinyi mnaona ni kana nani anaweza chukua ligi?
Ligi zina wenyewe bana.
Ligi ni Liverpool tu. Liverpool ama Man City.
Hata Liverpool pia
Hata wako inconsistent aje. Niko sure ligi itakuwa either Liverpool
Haiko convincing.
But wana grind out results Liverpool hata kama wako chini.
ama Man City.
Aya, from hapo Leicester Wolves, expected to 1-0 win for Leicester. Head to head ya Wolves na Leicester inakuwa mbaya.
Mbaya sana.
So Leicester hiyo game walikuwa tu win. Na Wolves, Jimenez alibo hiyo game. Alikuwa anaharibia watu wengine chances, akipata chances afungi.
Na alafu ni mselfish, anataka kufunga yeye mwenyewe.
Mazee, anataka hiyo glory bana, na block mpaka shot za watu wao.
Labda anataka ile bao, si unajua hii season haja perform.
Exactly.
Anataka hiyo confidence.
Ya kujiprove.
Kwa hivyo lazima
Ako under pressure.
Ya kujiprove ati yeye ndio Wolves.
Mastrika wote ufanye hivyo. Time umeenda umekaa sana bila kufunga, unaanzanga kujitafutia bao cha lazima.
Ananibo. Alafu James Vardy alipoteza pena kwa hiyo game.
By the way, hizo pena unaonaje zilikuwa controversial?
Controversial pena zote mbili.
Zote mbili.
VAR hizi hizo zinanishtua sana.
But hizo rules, okay, ya kwanza naweza sema ilikuwa controversial. Juu hiyo handball, ukiangalia rules za handball venye zinafaa kukua, as in mkono inafaa at least ikuwe juu ya shoulder. Na hiyo ball ni mgongo, alafu ilikuwa ni distance ndogo, like hange control mkono yake na from hiyo nini. So ilikuwa questionable, but still Wolves hakuna venye wangewin hiyo game. Hata ukitoa pena,
Wako chini, wako chini
Wolves
performance yao ilikuwa fit.
sana.
hii season wako chini. Sijui nini na affect.
Na performance yao na Leeds ilikuwa poa, sijui nini inawasumbua.
Na imagine wako Europa, wako anything, but watapick tu. Okay, from hapo another boring fest pale yenye kitu tulikuwa tunadhani itakuwa exciting, Liverpool Man City.
Game ilinibo.
I think injuries ili affect Liverpool na Man City nikawa alikuwa anaogopa Liverpool.
Liverpool.
Kwa hivyo ukapata goal fest. Yaani ukiangalia tu hiyo game ilikuwa tu boring.
Pia the other way round, pia Liverpool walikuwa wanacheza like nilikuwa naona the whole of second half hivi ilikuwa inakaa hakuna nini,
Hakuna timu ina attack.
Hakuna timu inataka ku lose, like wote wanaogopa
Nika zote after bao ya Jesus, nika wote walisema afadhali tu hii point moja.
Alafu usisahau pia KDB alipoteza pena.
Alipiga tu nje maze, ni heri ishikwe kuliko kupiga nje. Jamani, piga nje.
Hiyo ndo manake ilikuwa game kubwa. Unajua ni title mwenye atashinda atakuwa na chance clear ya kuwin title. So I think hiyo pressure ndo ilifanya KDB apoteze pena.
Na clearly venye Pep kutoa Sterling aingize Foden, ilikaa anataka tu ku maintain hiyo draw.
Shida ya Sterling ni nini hii season?
Sterling by this June inaendelea na yeye. Ile mchezo wako nayo.
City wako down, City wako down.
City wako chini sana.
City wako chini hii season.
Wako chini.
Wako chini.
Wako chini sana.
Sio kama City ya last season. City ya last season by dakika ya 10 wako na chance ka 10. Hii season wana struggle sana.
But I think But hiyo game, especially first half, I think walikuwa fiti defensively.
Yes.
Juu pia kuhold Jota haijakuwa task rahisi kwa timu mingi.
Alafu niko na swali pia kuhusu hiyo game. Pena ya Mo Salah ilikuwa ni pena ama
Okay, mi nikiona mara ya kwanza niliona inakaa si pena, but after replay nikaona Mane alikuwa msmart, like Alicheza kutafuta pena, but ukifuata the rules,
ilikuwa controversial?
The rules sio ni pena.
Ni pena, so Alitafuta.
But alitafuta.
But ilitafutwa.
Aliona chance na akaichukua. So hatuwezi teta sana, although Mane siku hizi Acha tumngoje tu.
Ah, ana dive sana.
Anyway, I think game week iliishia hapo. Sidhani kama kuna game ingine.
Acha kustop the count, acha kustop the count.
Hatuwezi stop the count,
Stop the count, man.
Finish the count.
Hatuwezi stop the count.
Finish the count.
40 seconds into the match, John McGinn alikuwa ameshapiga bao.
Finish the count.
For those who don't know, anyway, ni Aston Villa Arsenal. Ndio inasemekana 40 seconds ilikuwa 1-0 down.
Ilikuwa 1-0 down.
Arsenal walikuwa home. Ujue Walikuwa Emirates.
Ile Emirates pale.
Hebu ongea. Acha tukusikize, acha tukusikize.
Hebu toa maoni kuhusu hiyo game.
Okay.
What went wrong?
Na try kuongea kama Arsenal fan, kama football fan as opposed to Arsenal fan, juu si feel kama kuna kitu yote naweza sema yenye inaweza make sense ya kwa nini hiyo result ilikuwa hivyo. Kusema ukweli, tulisema hii performance ndio the worst performance tumeona kutoka ile 4-1 ya Europa final versus Unai pale. You know, the worst performance, like hakuna moment yenye ilikuwa inakaa ni Arsenal inaweza funga bao, inaweza hiyo in game. Like Aston Villa ilikuwa the better team, ili dominate game, ikapata result. Like hiyo game ilienda tu venye Aston Villa wali deserve everything yenye walipata kwa hiyo game. Juu hakuna kitu tulifanya. Like, there is no kutetea.
Saa hapo unaweza blame nini?
Hapo naweza
Siku mbaya kwa ofisi ama manager ama tactics?
si siku mbaya kwa ofisi. Okay, kitu ya kwanza, lineup ilikuwa questionable. Ile lineup yenye ilianza ni the exact same lineup yenye ilianza game ya Man U away. So there's no way manager unafaa ku approach game hizo mbili, game ya Old Trafford na Aston Villa home, haufai kuzi approach the same way. Like hiyo game haikuwa game ya Elneny, ilikuwa game ya Ceballos. You hawezi cheza game hivyo defensive. Haikuwa game ya Willian, ilikuwa game ya Pepe. Like tulikuwa faa kuwa na more attacking flair. Team Aston Villa ni team inafaa kudominatiwa. Like the first 20 minutes wanajua hii ni Emirates na hawana chance. But the moment walipata bao after 40 seconds and then Arsenal like react, kupata bao ingine, and then at some point Grealish akaona wacha nionyesha jamaa mimi ni nani.
Alikuwa na Bosio
Akatesa Holding, akatesa Tierney.
Partey.
Partey alicheza half moja, but after ametoka Partey tuliona difference, like ika get so much easier hiyo game for Aston Villa. So hakuna venye naweza tetea Arsenal.
Bao ya pili wacha yenye iliruliwa na VAR offside.
Ile own goal ya Saka.
Ya own goal ya Saka. Unajua hiyo bao ikifungwa, Arsenal players walikuwa 11 kwa box.
Kila mtu alikuwa kwa yetu.
Kila mtu alikuwa kwa box.
And then Aston Villa walikuwa na like four players kwa hiyo
Hamwezi defend mkiwa watu 11.
Hizo ndio zile bao huwezi explain.
Ziliingia.
But mi kitu naweza blame hizo bao inakuanga tu ni coaching.
Zili
Hiyo ni kitu mnafaa kuwa mshafanya kwa training ground.
Hiyo siku mimi
Hamwezi funga mko watu 11 kwa box na watu wanne.
Mimi ni fan mkubwa.
Inamaanisha kwa training ground hakuna kazi serious huwa mnafanya.
Mimi ni big Arteta fan, but hii day akule tu ele yake, alipata wrong kila kitu. Team selection, tactics, everything ilikuwa wrong.
Aya.
But ni manager yangu, kwa hivyo mimi naweza sema tu ni part of hiyo
Ni learning process.
Nilikwambia.
Kubali, ni learning process.
Acha nikwambie.
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie.
Acha nikwambie.
Lampard, Ole, Arteta. Asi jamaa tumeona wakicheza late, early 20s. Hizi, 2011, 2012, 2013 ndo wana retire.
But to be fair, Lampard alikuwa manager wa Derby for two seasons na amekuwa na time Chelsea. Ole amekuwa manager for 8 years. Alafu Arteta hii ni job yake ya kwanza na ni job kubwa, like amekuja tu straight Arsenal. Like, Ole si alikuwa na teams, alikuwa Cardiff, alikuwa Molde, Lampard alikuwa Derby. So wanafaa kuwa more experienced than Arteta. So tunafaa ku expect more mistakes from Arteta than from Lampard na Ole.
Arteta, yeah.
Arsenal still bado nitawa blame. Hamna creative midfielder.
Hiyo ni shida ingine.
Given that mko na Ozil na for some reasons mlikataa kumpatia contract ama kumweka kwa team list, bado inanishangaza sana.
But story ya Ozil sasa huwezi blame manager juu hiyo ni story ya politics za team, like So like hata angetaka angemselect.
za club. Hizo hizi
So just bad luck, but hopefully January can't come fast enough, eh? Tunafaa kupata mtu kale kajamaa kalienda West Ham, Benrahma tungekachukua, but acha tuone January itakuwaje, tunaweza pata player mwenye anaweza kuwa creative. And then okay, so far watu wengi nimeona wakisema Arteta out.
Yes, Arteta out.
Sijafika hiyo place bado. I think niko na faith na yeye.
Mimi naona Arteta bado ako sawa juu mimi nikicompare, mimi ni fan wa Man U, but compare Arteta na Ole, ni Arteta.
Arteta ako na plan.
Acha nikwambie mbona. Arteta ni kama mwezi yake ya sita ama saba Arsenal. But unaona kitu Arsenal anajaribu kufanya.
Half ya kwanza, half ya pili Arsenal wanacheza tu the same. But O'Leary mwaka yake ya pili hakuna kitu anacheza.
Still bado nita blame Arteta tactically.
Huwezi explain Man U.
Juu up to saizi Arsenal hizi points zenye huwa wana win ama matches zenye wana win, majorly goals zinakwanga contributed na Auba. Na since hii season ianze nimeishi kukuambia Auba anachezeshwa out of position. Hakuna mabao kabisa, hakuna mabao. In fact, Arsenal ndo 19th in the Premier League table chances created.
Sasa si ndio, that's exactly hivyo. Juu team create chances, hauwezi blame striker juu ya kukosa kufunga ka team hakuna chances.
Ako out of position.
No, ni winger, Auba ni winger.
See, the same same team Ozil hajakuwa akicheza, the same same team ndio imekuwa ikicheza. So haina explanation, haina explanation. Still
Ya Ozil ni politics. Hatacheza. But coach unafaa kuwa na wale players wake.
sijakataa na hajakuwa akicheza, but by then Auba amekuwa akifunga bao, saizi hafungi bao, Arsenal haina points.
Okay, attacking yetu like si all down to Auba peke yake. Ni ku create chances. Lazima chances creatiwe ndo Auba afunge. So Auba mi siwezi sema ati ako out of form or anything, ni venye team I create enough. As in Arteta amefix defense, ame break attack.
But
So hiyo ni kitu anafaa kunini.
tuseme kitu kama hiyo amefix defense. Arsenal imekuwa shida ya defense, si ndio?
Yes.
But ukuwa manager kwa klabu, ukuja kwa team, utapata team yote ikuwa yani kila position iko sawa. Kuna wale players uko na wao. Na alafu ndio windows ikianza kukaa, sasa unaanza kuwaleta.
Exactly.
Ndio nasema clearly kwa transfer window Arteta alikuwa anataka Aouar na hakumpata. So that is kitu unaweza mtetea nayo. Tuseme at least apewe transfer moja ama mbili, hii ya nini na ya Sama, alete timu yake, and then asipo perform still tunaweza sema maybe ni job too big for him, hataweza.
Alete players anaweza taka.
But for now akona excuse, tunaweza hold on. Although tulikuwa disappointed, akona excuse.
Ako na excuse lakini bado ako na plan.
Yeah.
Unaona kitu Arsenal wanajaribu kucheza.
Akona plan, eh. So disappointing game week for me. Jamaa ameenjoy sana.
Sana.
Tumeenjoy sana.
Na tukikupigia ushike simu.
Win Everton.
Ah, simu ilikuwa imeisha charge.
Nikupigia ushike simu.
Unatu blue tick pale, blue tick.
Tunatuma memes. Tuna blue tick hiyo.
Hatuoni reply, hatuoni reply bana. Hakuna comeback.
Ah, mafans wenzangu Arsenal nisaidieni hapa. Tupatieni maoni pale kwa comments. Alafu venye tumesema anyway newcomers, finya subscribe, finya bell. Alafu hii ni international break but tutajaribu, tutaboeka but tutajaribu kuleta content moja ama mbili before game irudi.
Tutaboeka.
But before game irudi, msisahau fixture ya yenye inakuja yenye itakuwa moto sana. Arsenal away kule Leeds. Oh my.
Ah, hey, with those bad words, eh? Stop the count. See you next time. FC 254.
Live from Atlanta, Georgia.
Atlanta, Georgia, Darling Center.